Tukabili kwa muda mrefu wananchi wa Mbarali. Wananchi wa Mbarali, mimi sitaki niseme sana kwa sababu nimekuwa nikiongea hapa mara nyingi, lakini kwa kifupi ni kwamba TANAPA katika kupanua mpaka wake, yani Ruaha National Park kupanua mpaka yake, kilichoingizwa na kubebwa kutoka Mbarali kuingia kule ilikuwa ni Usangu Game Reserve peke yake, na baadaye ikaonekana kata Msangaji yenyewe imeingiwa kule kwa sababu iko karibu mno na mpaka. Tukasema sawa, taratibu zikafanyika na kata Msangaji nzima ikaondolewa kwa jina namba 28 na maeneo mengine ambayo yaliingizwa ambayo tuliridhia, tukajua jambo hili limeisha. Lakini shida ya Mbarali naomba uchukue. Hapa Mbarali hakuna mgogoro, isipokuwa kuna makusudi ya baadhi ya viongozi ambao si waaminifu, kwa sababu kilichofanyika uwekaji wa bikoni, badala ya kuweka kule ambako wananchi walihamishwa na wakalipwa fidia, zimeenda kuwekwa kwenye makazi ya watu na mashamba yao. Sasa unaweza ukajiuliza, huku ndiko mlikochukua nyinyi, mmewalipa watu wameondoka kwa jina namba 28, baada ya kuweka bikoni pale unaenda kuweka kwenye makazi ya watu na mashamba yao. Tulipofuatilia tukaambiwa ndege ilikosea kwenye kuchora ramani. Hivi jamani, kosa zinarekebishwa tu, lakini serikali ilichofanya ni kukomaa hapo hapo walipokosea na kutaka kuhalalisha kwamba huu ni mpaka wa hifadhi. Nasema ndugu zangu wana Mbarali, hatukubali, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Mnakomaa mahali ambapo ni pako wazi kabisa, pako wazi, ni mgogoro ambao hata mtoto wa darasa la nne anaweza kaumaliza kwamba bikoni zimekosewa hapa, zirudi kule kunakotakiwa, na kule kunakotakiwa TANAPA ndiko wanakolinda. Mnatafuta nini kwa wananchi? Mnatafuta nini kama sio kutafuta ugomvi? Halafu uchaguzi unakuja, watu wamenyang'anywa mashamba, wafugaji nao ndio hicho kilichowakuta, wanajua. Lakini uchaguzi unakuja, naambiwa chagua tena. Chagua nani? Chagua nani? Huyo anayekuumiza. Sasa mimi najiuliza, nyewe watawala wa Mbarali ambao kwa bahati nzuri mpo wapya mmekuja, mimi naamini Mheshimiwa Rais ninavyomfahamu hajauelewa mgogoro vizuri wa Mbarali. Mheshimiwa, naomba ulichukue, kwa sababu Mheshimiwa Kikwete tulipomwambia alielewa, akatuachia ardhi. Akaja Mheshimiwa Magufuli alielewa, akatuachia ardhi. Kazi tulionayo na Mbarali sasa, Mheshimiwa Zitto, ukamwambia na yule rais kwamba bwana, huku inawezekana anadanganywa, haelewi. Tunamwamini yeye kwamba ni mtu mwema, lakini hajui. Na kwa sababu hajui ni kwa sababu ya watu ambao wamewaweka huku ambao sio waadilifu, wanapelekea taarifa tofauti na hali halisi. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa kiongozi wa kitaifa wa chama cha ACT Wazalendo, umfikishie rais kwamba huku bwana tatizo ni mpaka kuondolewa kwa wananchi kupelekwa kule ulikostahili, hakuna ugomvi mwingine. Tunakuomba ili tufikishie.
Sasa hili la kwanza ndio linawahusu nyinyi watu wa Mbarali. Mwaka 2008 nimewapa mfano wa kazi ambayo nilikuja kufanya hapa na kamati ya bunge, tukatatua tatizo la Kapunga. Sasa hivi hapa Mbarali mgogoro umekuwa mkubwa zaidi, na wakati ule ndio ule wakati TANAPA inaongeza mipaka. Mwa wakati huo kuna ilitoka GN namba 28, ndio wakati ule wa GN namba 28 ambao vijiji vingi vilikuwa vinatakiwa kufutwa. Baadaye watu wa Mbarali mkalalamika, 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 wakasitisha. Mwaka 2022 mkaja kusomewa hapa vijiji vitano vinafutwa, Mzee Kirubi ananiambia hapa sio vitano tu, takribani kata 9 zinaathirika kwa sababu ya makosa ya upimaji ya TANAPA. Sio makosa yenu, makosa ya upimaji ya TANAPA. Serikali inataka kutekeleza makosa. Serikali gani inataka kutekeleza makosa? Serikali ikisikia watu wanalia, watu wanalalamika, kwa nini haiwasikilizi kwanza? Itaweza kutambua tatizo na kuweza kuchukua hatua ambazo zinastahili. Mgogoro, kinachoitwa mgogoro wa ardhi huku Mbarali ni kitu kidogo sana, ni kuzitoa beacon kutoka kwenye maeneo ya wananchi, makazi ya wananchi, mashamba ya wananchi na kurudisha kwenye mpaka wa TANAPA na mgogoro unakuwa umekwisha. Solution ni ndogo sana. Huhitaji, maana katika ile changamoto ya kwanza sisi tulipendekeza kwamba serikali iunde tume kama ilivyokuwa tume ya ardhi ya Issa Shivji, ya Profesa Shivji mwaka 1991 kwa ajili ya kupitia mipaka ya vijiji vyote. Lakini kwa Mbarali wala huhitaji tume. Kwa Mbarali unahitaji kwenda kwenye mpaka, ondoa beacon kule ambako mmepeleka ziko, zirudishe pale ambapo zinatakiwa na mgogoro unakuwa umekwisha. Na hii ndio kazi ambayo tunakwenda kuifanya. Malalamiko ya watu ni makubwa sana. Nimekaa nasikiliza malalamiko. Huo uamuzi wa mwaka 2022 umesababisha tuna shule ya msingi imejengwa kwa gharama za umma na nguvu za wananchi katika kata gani? Katika kata ya Madibira, shule ya msingi Mlonga. Kwa ile amri ya serikali, ile shule watoto hawasomi sasa hivi, imebaki hivi. Maana yake shule imefutwa, majengo yapo, kila kitu kipo, serikali imeondoa walimu, imesema shule imefutwa, watoto hawana pa kusoma kwa sababu ya maamuzi ambayo wanataka tu kuhakikisha kwamba wanawapora ardhi wananchi. Hili ni jambo ambalo halikubaliki. Sasa wamefuta shule. Juzi waziri wa TAMISEMI ametangaza orodha ya vijiji na vitongoji Tanzania nzima. Vijiji vyote hivi ambavyo vilisema kwamba vimefutwa vimerudishwa kwenye orodha ya vijiji na vitongoji Tanzania nzima. Sasa tunafanyaje kuhusu hii shule? Mmeshika. Muone namna ambavyo serikali inafanya bila kuratibu. Kwa nini uadhibu watoto kusoma kwa sababu tu mnataka kuchukua ardhi ya watu? Na watu wameenda mahakamani, na nawapongeza sana kwa uamuzi wa kwenda mahakamani. Ni uamuzi wa kijasiri. Watu wote 1,200 sasa wa hapa Mbarali waliochukua jukumu la kwenda mahakamani kutetea haki ya ardhi yao na haki ya matumizi yao ya ardhi ni mashujaa, na lazima tuwatunze na tuwachukulie kama ni mashujaa waliolinda ardhi yao. Na ACT Wazalendo itawathamini sana, sababu bila kuchukua ile hatua mliochukua leo hii msingekuwepo. Hatua mliochukua ya kwenda mahakamani ndio hatua ambayo angalau iliwapa uhai, kwa sababu serikali ilishindwa kutoa uthibitisho wa kwamba maeneo yale ya ardhi ni maeneo ya hifadhi, na wananchi waliweza kutoa uthibitisho wa kwamba maeneo yale ya ardhi yalikuwa ni maeneo ya wananchi, watu walikuwa na lease zao na kadhalika. Kwa hiyo hata baadaye GN iliyotolewa na serikali ya kutambua mpaka mpya ni GN ambayo inakosa uhalali, na tunamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aifute GN ile, mipaka irudi kule ambako inastahiki kuwa na wananchi mpate ardhi yenu.
Za namna ambavyo wafugaji wa Mbarali wanavyoteseka, utadhani husikii hadithi ndani ya Tanzania. Nimeelezwa namna ambayo tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka jana mfugaji mmoja amekutwa anafuga nje ya mpaka, nje ya hifadhi, akasukumwa aingie, ng'ombe waingie hifadhini, kafuatilia ng'ombe wake, tunaambiwa kwamba mtu yule akapigwa risasi. Kesi ikaenda mahakamani ya ng'ombe, kwamba wale ng'ombe hawana mwenyewe, wameokotwa. Viongozi hao wa serikali wanasema kuna mtu aliingiza ng'ombe. Sasa mnaokotaje mtu ameingiza ng'ombe? Na mpaka leo hakuna uchunguzi wowote umefanyika. Hii nchi ni yetu sote. Hii ni nchi ya wakulima, hii ni nchi ya wafugaji, hii ni nchi ya wavuvi, hii ni nchi ya wafanyabiashara. Tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote, tunataka kila mtu aweze kuishi katika nchi hii na kufaidi matunda ya nchi hii, na sio wachache waishi kama wanyama na kuuawa hovyo. Jambo hili la huyu mfugaji lazima tulichukulie hatua kubwa, ili uchunguzi wa kina ufanyike na watu wote waliohusika na mauaji yale waweze kufikishwa mahakamani, na familia ya mfugaji yule kwanza irejeshewe ng'ombe zake na ilipwe fidia. Tunajua huwezi kulipa uhai wa binadamu, lakini lazima serikali itoe fidia kwa fidia watu ambao wameathirika, ili jifunze kutofanya hivyo kwa watu wengine wowote wale. Na hili ni jambo ambalo mimi mwenyewe nalibeba, nalifikisha kwenye mamlaka zote ili liweze kufanyiwa kazi.